Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, jaa rajulun ila Abdullah ibn Amr ibn al-As wa sa'alahu alasna min fuqara'i al-muhajirin? Faqala lahu Abdullah alaka imra'atun ta'wi ilayha? Qala na'am. Qala, yani Abdullah, alaka maskanun taskunuhu? Qala na'am. Qala Abdullah fa anta min al-aghniya. Qala ar-rajul fa inna li khadima. Qala Abdullah fa anta min al-muluk. Al-hadith rawahu Muslim. Walidha qala ba'd al-hukama lamma su'il man na'im? Qala al-ghina, fa inni ra'aytu al-faqir la 'aysha lahu. Qala zidna. Qala al-amn, fa inni ra'aytu al-khaif la 'aysha lahu, yani hatta law kana ghaniyan. Qala zidna. Qala al-afiya, fa inni ra'aytu al-marid la 'aysha lahu, ay hatta law kana amina. Ndugu zangu Waislamu, katika dunia hii tunaishi kwa mujibu Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha tuishi katika dunia. Na maneno haya ninayasema baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtokea rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu baada ya kuihusia nafsi yangu jambo hili adhimu. Kisha tuzingatie kwamba hapa duniani si pahala pa kuishi mtu pa kutegemea, kwa sababu dunia ni kitu chepesi mno kwa Mwenyezi Mungu, ni kitu chenye kupita. Lakini pamoja na hayo, dunia hii ndiyo sababu ya kuipata akhera. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndiyo kama shamba la kupanda ili uende ukavune huko akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo si pahala pa kupadharau vile vile, si pahala pa kupashikilia ukaona hapa ndo nimepata dunia, ndo hii maisha ndo haya. Lakini kadhalika si pahala pa kupasahau na kupapuuza. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an kwamba watu wema wanasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, tupe mema hapa duniani kwanza na kadhalika utupe mema huko mbele ya haki akhira, kwa sababu dunia si pahala pa kupadharau. Hapa duniani Muislamu hatakiwi aishi maisha ya dhiki na kujiona kwamba yeye hana haki, dunia hii haimhusu, dunia ya watu wengine, yeye hapa duniani kama mgeni. Ni kweli Mtume akasema hivi, lakini maana yake ni kubwa mno. Na ndio maana tukasaja katika hadithi kwamba Mtume kasema kwamba hapa duniani anaweza Muislamu akaishi maisha ya furaha mustarehe kabisa. Bwana Mtume akatangaza kwamba kuna sababu tatu za dunia hii. Sababu tatu za kuona ama kuishi katika dunia maisha ambayo ya raha na starehe. Akataja katika hadithi tuliyosoma ambayo ameisimulia sahaba Ubaidillah ibn Mihsan al-Khatmi, akisema siku moja Bwana Mtume ametuhadithia akasema, nyinyi waumini, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, miongoni mwenu mtu ambaye atakuwa kaamka asubuhi nyumbani kwake, lakini katika hali ambayo ana amani, hana matatizo na mke wake nyumbani kwake, hana ugomvi na rafiki yake wala jirani yake, wala hatarajii kwamba nikitoka hapo nje nitapigwa kabali ama nitapiga kisu ama nitatekwa ama nitauawa kwa risasi. Aminan fi sirbihi, manake ni kwamba katika jamii yake, katika nyumba yake, katika mtaa wake, katika mji wake na katika nchi yake. Aminan, anaaminisha kabisa. Anapanda daladala, hana wasiwasi, habebi mashine gani kwa sababu uko tunakokwenda sijui kutakuwaje, wala habebi panga kubwa kwa sababu nina wasiwasi nitavamiwa. Anakwenda kupanda daladala, anakuja zake mjini, anakwenda katika duka, anafungua duka lake, aminan kabisa, ameaminika, ameaminisha, hana wasiwasi na amani yake. Hili jambo la kwanza. Mtume akasema tena jambo la pili, muafa fi jasadihi, Kiwiliwili chake kizima, hakuamka na kiuno kimeteguka wala nyonga imekaa vibaya, wala hakuamka hali ya kuwa ana wasiwasi na malaria ama na UTI ama na TB. Kaamka hali ya kuwa mzima kabisa, hana wasiwasi, muafan fi jasadihi. Na jambo la tatu, indahu qutu yaumihi, ana chakula siku ile, ana chakula siku ile alichokuwa aliyoamkia. Angalia maneno ya busara ya Bwana Mtume, anaizungumzia siku, hazungumzii wiki wala mwezi wala kadhaa. Sisi hamu na hamu zetu ya mtu apate chakula cha mwezi mzima, apate chakula cha siku ngapi, huku ana friji kajaza machungu chungu zima, huku nalo ana friza kaweka ndani, mna kuku mle, mna nyama mle, ya mbuzi mbali, ya ng'ombe mbali, mna kitu kadha, siku samaki, kiasi kwamba anaweza kula wiki mbili mpaka tatu bila kuwa na wasiwasi. Mtume hazungumzii habari hii. Mtume anasema kwamba mtu ambaye kwamba kaamka hali ya kuwa ana chakula siku yake hii moja, basi anasema fakaannama hizat lahu dunya, ni kama mtu ambaye kakusanyiwa dunia, ana wasiwasi, roho yake ilichobaki hapa ni kuabudu Mungu wake tu. Anatembea hana wasiwasi kupigwa wala kutekwa nyara wala kujeruhiwa wala kuuawa hivi, na nyumbani kwake kaondoka mzima, hatembei na mafaili mkononi wala hatembei na filamu ambazo za x-ray, sasa akawa anatafuta daktari wa kusoma, wala hatembei na vyeti vya hospitali imeandikwa umeandikiwa diclofenac na ampicillin na ampicloxacillin na upati na kadha. Hatembei hivi. Katoka nyumbani kwake, kanywa chai yake mzima, anatoka, hana wasiwasi, kaacha chakula nyumbani, chakula siku ile. Mtume akasema mtu kama huyu hatakiwi kabisa kuwa na wasiwasi. Mtu kama huyu fakannama hizat lahu dunya, ni kama mtu ambaye kasukumiwa, kakusanyiwa furaha yote ya duniani, wa hadhafiriha, na mapamba zogo zogo lake lote, kila cha duniani kasukumiwa. Tukiangalia hadithi hii ndugu zangu, tunagundua kwamba arkanul amni ni tatu, au arkan katika Uislamu, nguzo za furaha ni tatu. Ya kwanza ni amani. Amani ikikosekana hata katika familia, chumbani kwako, shekhe anaweza akaja hapa akaswalisha watu, akafungua swala kwa kusoma tahiyatu lillahi salatu tayyibatu, watu wamzindue takbir nini. Shekhe baada ya kusoma al-Fatiha kasoma tahiyatu, imekuwaje? Kavurugwa nyumbani kwake na kutoka huko, hakuna amani nyumbani. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo nguzo za furaha katika dunia hii ni tatu, Mtume anatueleza. Kwanza kabisa ni amani, na ukiangalia amani ndiyo nguzo ya kila kitu. Na ndio maana pale Mwenyezi Mungu alipouliza malaika akawaambia, inni khaliqun basharan, mimi nataka kuumba binadamu, kumuumba kiumbe, mnaonaje, mnasemaje nyie? Wakasema utamuumba kiumbe ambaye kwamba atakwenda kumwaga damu. Angalia malaika, jambo la kwanza wamezingatia upotevu wa amani. Atakhluqu fiha, utaumba binadamu kiumbe ambaye kwamba atakwenda kufanya fuska na kumwaga damu. Jambo la kwanza wamezingatia nini? Amani. Maneno kama haya tungesema katika kipindi cha uchaguzi au kipindi cha kampeni, wangesema kwamba unaona kazi, si ninakwambia kashanunuliwa huyu. Shekhe, hakuna alionunuliwa wala aliouzwa. Haya ni maneno ya Mtume, takiwa asemwe. Hapa hakuna alionunuliwa wala aliouzwa, lakini haya ni maneno ya Bwana Mtume, yatakiwa asemwe. Hadithi ni sahihi. Hata Albani amesainisha katika kitabu chake As-Sahih al-Jami' juzuu ya pili, al-hadith namba ngapi? 2040. Kaangalie. Maana watu wengi wana tabia mbovu, wakisikia maneno yamemtwanga anatafuta pahala pa yageuza. Na unaona kazi, umesikia? Rudi katika vitabu vya hadithi. Tukirudi tukimwangalia baba yetu Nabii Ibrahim alipohamia Makka, akamwacha mke wake pale na mwanawe Ismail pale ni jangwani, hapana chakula, Hapana maji, hapana mtu wa kuwasaidia mama na mtoto wake mchanga, jangwani kabisa. Nabii Ibrahim alimwelekea Mwenyezi Mungu akamwambia, Rabbi ja'al hadha baladan aminan. Jambo la kwanza na kuomba, ya Allah, mji huu ujalie ufanye uwe na amani. Baada al-amni akapeleka riziki, warzuq ahlahu min athamarati, wa ruzuku watu wake na kitu kadha kitu kadha. Kwa nini? Kwa sababu riziki bila amani hailiki hata siku moja. Ukisikia mtutu wa bunduki utakwenda kukaa mpaka chooni, unakula chooni, unakula, kwa sababu riziki bila amani hailiki. Ndio maana Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'al hadha baladan amina. Ibrahim alikuwa hahofu labda kuna majambazi, labda kuna quta'u tariq watakuja kumchinja mwanangu, hapana. Lakini alikuwa anajua nini kitu cha mwanzo. Na Ibrahim kikumbuka kwamba huwa sammakumul muslimin, ni yeye ambaye katuita sisi Waislamu. Ibrahim. Na Muislamu ni neno la amani. Kwa hiyo unagundua kwamba al-aslu huwa al-aman, asili hasa ya Uislamu ni amani. Ndio maana akasema kwamba madrasatul aslu fil Islam huwa al-aman, madrasa yenye asili katika Uislamu ni amani kwa kila kitu. Tunakumbuka kwamba wa kwanza aliyevunja amani ni mtoto wa Nabii Adam alayhi salam, Qabil. Qabil alizaliwa yeye na ndugu yake, na wakati huo mama Hawa alikuwa anazaa watoto wawili wawili. Kila akipata mimba anapata watoto wawili wawili, na inasemekana alipata matumbo 120, kwa maana kwamba watoto 240. Na haya ameyasema nani? Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari, hii ni kauli yake. Ama al-Imam Ibn Ishaq amesema kwamba mama Hawa alipata mimba 20, kwa maana watoto 40, lakini hii ni ijtihadi ya mufassirin. Almuhimu ni kwamba watoto wanazaliwa wawili wawili, mwanamme mwanamke, mwanamme mwanamke, mwanamme mwanamke, wa hakadha. Sasa Qabil akaona kwamba du, huyu mtoto ndugu yangu aliozaliwa naye mimi ni mzuri mno, siwezi kumwacha akaolewa na mtu mwingine. Na alikuwa na ndugu yake akiitwa Habil. Kwa hiyo akasema kwamba mimi siwezi kumwacha huyu, na ilikuwa ni haramu kumuoa ndugu yule aliyozaliwa naye mara moja. Unaoa yule mwingine aliyozaliwa na ndugu huyo, yani kama mnabadilishana mfano wake. Lakini jambo hili Qabil hakuliridhia kabisa, kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao yule dada ambaye kazaliwa naye. Na haya ni mambo ambayo yanatuchanganya sana sisi. Ukiangalia amani mara nyingi inakosekana wakati wa mambo mawili, ama pesa au yani mali au wanawake. Basi unasikia watu wawili wamegombana, hawasemi, hawasikilizani, wamekhatimiana, kisa wanawake. Na ndio maana Mtume akasema kwamba au inna awwala fitnata bani Israil kanat fi nisa, mtihani wa mwanzo ambao Bani Israili walipewa ulikuwa ni katika wanawake. Sasa Qabil aliangalia material, aliangalia uzuri wa nduguye, hakuangalia ucha Mungu wala nini, aliangalia uzuri wa nduguye. Na ndio maana sisi sote tunafeli kwa sababu ya kuangalia uzuri. Na Mtume akasema nini? Farfadh lidhati din taribati yadak, angalia dini, hapo ndipo mkono wako utarutubika, utakuwa umeshika cha maana zaidi. Usiangalie mapambo. Mapambo wakati mwingine inakuwa ni made in China, made in China. Na mapambo kama anavyosema al-Imamu an-Nawawi katika Majmuu, anasema kwamba wamalhuliyi illa zinatun linaqisa, wamalhuliyi illa zinatun linaqisatin yutammimu min husnin idha alhusnu qasura wa amma idha kana aljamalu muwaffara lam yahtaj ila an yuzawwara. Al-Imamu an-Nawawi asema katika nini? Majmuu, asema ukiona mwanamke au hata mwanamme decoration nyingi, mapambo mengi, ujue hapa asili hamna, uzuri hamna.
Wamalhuliyi illa zina, mapambo mengi yanakuja katika kupamba kitu ambacho kimepungua. Zinatun linaqiswa, pana upungufu, ndio maana vile inabidi pafanywe marekebisho. Yutammu au yutammimu min husnin idha alhusnu qasura, yanatimiza ule uzuri panapokuwa pana mapungufu. Wa amma idha kana aljamalu muwaffara, ama patakapokuwa uzuri tangu hapo asili upo, basi unaambiwa lam yahtaju ila an yuzawwara, hapahitajiki matengenezo yote ya kutengeneza. Na ndio maana utakuta leo ukiangalia Kariakoo, pengine mtaa mzima unakuta maduka ya decoration za wanawake tu. Utapata nywele za Kichina, ukapata nywele za India, ukapata nywele za Kikorea, utapata nywele za kila aina. Na atapokaa kujipamba mwanamke huyu, anaanza tangu kichwani, anaweka nywele ya China, anakuja na banio linaitwa help me, anabandika lile la nyuma huku la kutoka India, na kisha anakuja katika shingo hapa anaweka dhahabu za shilingi 2000 kama 6 au 7, na kisha anakuja katika kifua hapa anaweka maziwa ya China ambayo ya kubandika, na kisha anakuja katika mashavu anaweka upande huu rangi ya bluu, huu kijani, anakuja katika kope anaweka kope za bandia, anakuja katika ndani katika jicho lenyewe, mboni ya jicho anaweka kitu ambacho kinabadilisha mpaka macho yake, na kisha anakuja katika sehemu ya kiuno sasa mpaka makalio unaambiwa kuna ya bandia unabandikiwa. Ukiona wewe subhanallah, ma hadha bashara, what a beautiful creature, kiumbe gani huyu? Unakaribia kuanguka pale. Kumbe shekhe akifika ndani akianza kutoa, unaweza ukenda mbio, unaweza ukageuka kusema kwamba mimi sikuoa mke huyu. Maana anaanza kuvua na kuchojoa, anatoa nywele, anatoa kope, anatoa mboni, anatoa siku kadha, siku kadha, kitu kadha, anakuja kubakia mweupe sifuri kabisa, hamna, hana mbele hana nyuma, kama penseli, haijulikani wapi kuna kizibo wala wapi kuna raba. Unajiuliza, mimi nimeoa mwanamke huyu kweli? Unaambiwa ndio. Si ulitafuta uzuri wewe? Hatari Sheikh. Wanaume tunadanganywa mpaka kupita kiasi. Unauziwa bata, wewe unadhaniwa njiwa. Bata mzinga mkubwa kwa katika box unadhania njiwa. Kumbe akishapelekwa ndani yakitolewa ile ya juu unakuja kuta kinjiwa kidogo hivi. Ah, ndio huyu mimi nimetaka. Unaambiwa ndio huyo huyo. Si ulitaka mwenyewe? Kama ungetaka si ungemsikiza Mtume alipokuambia tafuta dini. Kwa hiyo Qabil hili ndio lilomshughulisha. Na ndugu zangu, haya au hii ni miqyas, ni kipimo cha Ibilisi. Ibilisi ndio kiungo wa mwanzo kutumia material na akili katika kupima thamani ya mwenziwe. Aliposema nini? Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kwa nini? Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, material, yeye umemuumba kwa udongo, material. Hii ni njia ya Ibilisi. Na hatukatai, Mwenyezi Mungu ndivyo wanaume alivyotuumba. Allah anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin, watu wametengenezwa hivi kupenda wanawake. Wama la ala alashiqi malama, halawi mtu kwa kupenda. Ukipenda hulaumiki Sheikh, lakini jitahidi upende cha halali, kwa sababu hapo utakuwa unapenda na unapata thawabu. Ama ukipenda si cha halali, ndugu yangu, utakuwa unaangamia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema zuyina linasi hubbu shahawati minan nisai wal banin, na watoto ambao tukana na wanawake, wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda, na mamali, mafedha, madhahabu, wanyama na kadhalika. Lakini yote haya anasema nini? Dhalika mataul hayati dunya, hayo ni matamanio, ni mapambo tu ya dunia hii, ni decoration tu ya dunia hii, msishikamane nayo. Ndugu zangu, amani kwetu sisi wanaume ama binadamu inapotezwa na wanawake. Jambo la kwanza kabisa, unapotoka nje nyumbani kwako utakumbana na mwanamke mmoja katika wawili, wahid min sinfan, amma azizu Misri am ibnat Shuaib, ama utakutana na mwanamke kama yule ambaye Nabii Yusuf alikutana naye, mwanamke mzuri, kaumbika vizuri, na anakutazama machoni, anakuambia come on boy, haitalak, haitalak au hitalak wa fi qiraa, njoo kijana, come on boy, atakwambia hivi.
Sasa unatakiwa hapa uwe na imani na Mwenyezi Mungu akusaidie, useme nini? Maadha Allah, maadha Allah, Mwenyezi Mungu anikinge. Ama utakutana na mwanamke ambaye na heshima zake, kajistiri, hashughuliki kabisa na mambo ya watu, hajiuzi, lakini ana dhiki, anataka wewe umsaidie. Ndio yale ya Nabii Musa alipokutana na watoto wa Nabii Shuaib, akawakuta nini wamekaa, akawauliza mbona maji hamchoti? Wakasema nini? La nasqi hatta yusdida ar-ri'a, hatuwezi vibiru sisi wanawake dhaifu, hatuwezi. Na wewe atakuwa kama hivi, uingie kama Nabii Musa, umsaidie mwanamke yule, na ukimaliza kumsaidia usichukue namba ya simu ukasema just in case nipe namba yako ya simu. Huwezi kujua wewe, labda tutatafutana baadaye. Sasa hapo unapata dhambi. Usichukue namba ya simu, usichukue chochote. Fanya kama Nabii Musa, fasaqa lahuma thumma tawalla, geuka ondoke zako. Hapa ndugu yangu utakuwa una kinga amani yako katika kifua chako. Tayib, Qabil alipata mitihani miwili hii kama hii ya mwanamke na wa mali. Ilipokuwa hivi, Qabil nasemekana alikuwa ni mkulima, ikabidi watoe sadaka kumpa Mwenyezi Mungu sadaka. Qabil akatafuta vitu mbovu mbaya hivi, vile mpeta mpeta vya mwisho mwisho, vile mazao ambayo yametisika tisika yale akayapeleka. Ama Habil alichagua mnyama mzuri, mnyama aliyenona, mnyama ambaye anafaa kupelekwa kwa Mwenyezi Mungu, na alijua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema nini, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hamtaupata wema mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Na inajulikana kwamba sisi tupenda vitu vizuri, toa kizuri. Ama Allah akasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yupi ambaye amali zake zitakuwa bora sana. Ayyukum ahsanu amala, na wala sio ayyukum aktharu amala, la. Qabil akatoa mbovu mbaya, ikaja moto ukachukua mnyama wa Habil ukaondoka naye. Na Qabil alikuwa ndio mkubwa, akadhania kwamba ule ukubwa wake ndio utamfanya yeye na haki zaidi. Na hii vile vile ni makosa kujidhania kwa sababu wewe mkubwa, labda una elimu kubwa, labda una ndevu nyingi, labda una mwili mkubwa, una nguvu nyingi. Sio mikiasi hiyo. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Anasema mmoja katika washairi, anasema walau kana al-amru bidhakhama, walau kana al-amru bidhakhama lakana al-filu sahibu al-fakhama. Kama ingelikuwa mambo yanakwenda kwa ukubwa, basi tembo ndio ingekuwa mkubwa kila kitu. Lakini haendi hivyo Sheikh, hata siku moja. Basi ukaja moto ukachukua sadaka ya Habil ukaondoka nayo. Qabil akakasirika, kama Mwenyezi Mungu anavyohadithia katika sura Al-Maida. Mwenyezi Mungu anasema watlu alayhim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qal sa'aqtulannak. Subhanallah. Angalia solution, jawabu alokuja nalo Qabil baada ya kuona kwamba Mwenyezi Mungu amechagua kuchukua kile alichokitaka kutoka kwa Habil. Sasa akasema nini? Mimi nitakuua. Habil akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia wanaomcha Mwenyezi Mungu, si mimi. Sema nini? La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah, inni akhafu Allah rabbal alamin. Asema ukinyanyua mkono wako kuvunja amani kunidhulumu mimi kumwaga damu yangu, kwa hakika mimi sitokuwa mwenye kunyanyua mkono wangu kukulipizia hata siku moja. Kwa nini? Inni akhafu Allah, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu rabbal alamin.
Na wakati mwingine unaweza kujiona unashinda, hodari wewe, unasifiwa na watu, uko mbele. Kumbe watu wanamwogopa Mungu tu. Wangekuamulia dakika mbili usingechukua. Watu wanakustaki kwa sababu ya kumwogopa Mungu tu, inni akhafu Allah. Lakini kama ingekuwa mambo kimjini wakakuamulia ukasimama na mtu, wallahi dakika mbili uchukue. Chini chali kabisa, fyekele ya mbali. Lakini watu wanaogopa Mwenyezi Mungu, inni akhafu Allah rabbal alamin. Watu wana mtazamo wa mbali, wanamwangalia almamlakatu fi samaa, mwenye mamlaka ya mbinguni na ardhini ndio wanamuogopa. Hakuogopi wewe. Usivunje amani kwa kujidhania tu, labda mimi mi kadha. Kwa hiyo Habil akasema bana, mimi siwi mwenye kumwaga damu hata siku moja. Mwenyezi Mungu anahadithia fatawat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala, nafsi yake akamshawishi akamuua ndugu yake. Na hii ndio damu ya kwanza kabisa katika ardhi kumwagika. Damu ya kwanza kumwagika ardhini ni damu ya kijana wa Nabii Adam akiitwa Habil aliyeuawa na nduguye Kabil kwa sababu ya mwanamke. Kutoka pale akawa kashangaa Kabil hajui afanye nini, hajapata kutokea mtu kufa, ndo kwanza mara ya kwanza ile. Allah anasema faba'atha Allahu ghuraban, Mwenyezi Mungu akamleta kunguru, yabhathu fil ardhi, anakuja mbele ya kijana yule anachimba katika ardhi. Kunguru kaja na mzoga wa nduguye, kaja mbele ya Kabil akanachimba, liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi, kumuonesha Kabil namna gani ya kumzika, ya kuzika kiwiliwili cha nduguyo, namna gani ya kumstiri nduguyo. Angalia namna gani ukosefu wa amani uliompelekea mwanadamu kuwa mpumbavu. Kaacha ushehe, kaacha mafunzo ya baba yake na mtume Nabii Adam, amekwenda kuchukua mafunzo ya mnyama, tena mnyama mwenyewe kunguru. Unyiga gani? Kaacha mafunzo yatoka kwa Mwenyezi Mungu, ya baba yake, ya amani, amekwenda kuchukua madrasatu shaitania, mafunzo ya kishetani ya kumwaga damu, mpaka sasa ameduaa, hajui afanye nini. Allah akamletea kunguru, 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 kunguru. Anasema mmoja katika washairi, asema idha kana alghurabu dalilun qaumin yamurruhum ala khiyafil kilab. Idha kana alghurab, ikiwa mtu ndo kakosa shekhe, mashekhe wote mjini wenye kutambulika, wenye elimu zao, wanaofahamika, wenye silsila ya elimu, yeye hajaona mashekhe wao, akatafuta mtu huko anamjua mwenyewe. Basi mtu kama huyu akishamchagua kwamba mnyama kunguru ndo shekhe wake, basi kunguru mara zote anakwenda kutua katika mizoga, mwisho wake atampeleka katika mzoga. Dalili yake katika dini itakuwa ni mzoga, hana dalili, itakuwa inakwenda pahali anakuwa munqati, hana kabisa kuendelea mbele. Ndo hapa tunakuta Mtume anatuambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba Waislamu wenziwe wamesalimika na shari ya mikono yake na shari ya ulimi wake wamesalimika. Na kuna riwaya al-Imam Ahmad rahmatullahi alayhi anasema almuslimu man salima an-nasu. Subhanallah, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba wamesalimika watu, mushil muslimin, watu. Hamdhuru mtu kama Muislamu, kama si Muislamu, hamtukani mtu kama Muislamu, kama si Muislamu, hamwagi damu ya mtu kama Muislamu, kama si Muislamu. Na hili ni jambo moja ambalo Waislamu leo tumelikosa. Mtu anakwenda anadhulumu mali ya mtu, alafu anakwenda pembeni, makafiri tu wao bana wewe. Makafiri vipi shekhe? Dhulma ni dhulma tu, dhulma ni dhulma tu, dhulma haina ukafiri wala Uislamu. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuita, atamwita uliomdhulumu, ayuha dhalim, utaitwa mbele ya Mungu. Hautaulizwa kwa sababu sasa wewe ulimdhulumu kafiri Muislamu. Hakuna, hakuna, hakuna. Dhulma ni dhulma tu, umwagaji wa damu ni umwagaji wa damu tu.
Na tunasema maneno haya katika hali ya amani ili kila mtu ayatambue vizuri, yakitokea ajue kwamba mimi madrasa yangu ni amani iliyoasisiwa Nabii Adam, ikapokelewa na Nabii Ibrahim, ikapokelewa na Habil na kadhalika. Bwana Mtume akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kutoka pale siku ile ambaye damu ilimwagika, Mtume akasema man sanna sunnatan hasana, atakayeanzisha jambo zuri. Nafasi ipo ya mambo mazuri, ya ipo nyingi tu. Mtume akasema basi mtu kama huyu apata thawabu zake na thawabu atakayefanya. Kadhalika atakayeanzisha jambo baya, huyu naye katika jamii hii akaanzisha ufirauni fulani hivi, akaanzisha uchafu fulani hivi, akaanzisha mambo fulani hivi, akajenga danguro, akajenga guest house, akajenga pala kadha, akawarahisishia watu kumwasi Mungu. Huyu falahu wizru, anapata dhambi zake za mambo yale, anapata na kila dhambi la kila yule anayekuja kutenda maneno yale, mambo yale pale. Hivi ndivyo inavyokuwa. Nguzo za furaha ya dunia hii ni mambo matatu kwa kinywa cha Bwana Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Thuluthi nzima ya nguzo hii ni amani. Thuluthi nzima ya nguzo ya furaha katika dunia ni amani. Kana kama unaambiwa utapomdhuru mtu hakikisha wewe ndio utakosa amani. Maneno haya Mtume. Unaambiwa hivi, utakapomdhuru mtu, ukamuumiza mtu. Na huku kumuumiza watu wengi hawafahamu, wanadhani kumuumiza mtu ni kumchinja, kumjeruhi. Unaweza kumuumiza mtu kimawazo kwa makusudi, basi wallahi Mwenyezi Mungu mambo kama yale anakurudishia mwenyewe, anakukosesha amani kabisa duniani. Na haya mambo yaliendelea tangu alivyoondoka Nabii Adam, yakaendelea mpaka wakati wa mtume wetu, yaliendelea vile vile. Na ndio maana unapata watu wamemuua Saidina Umar, wakamuua Saidina Uthman, wakamuua Saidina Ali, wakamuua Al-Hasan, wakamuua Al-Hussein, wakaua masahaba wengi mno. Na katika akili yao na vifua vyao wanaitakidi kwamba hii ndio dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inasemekana mpaka yule mtu ambaye alimuua Saidina Ali akamchoma, alipokamata ataka kuuawa, sasa anasema nini? Nikateni kila kitu mnimalize, lakini tafadhalini msiukate ulimi wangu. Kwa nini? Eti nipate kumtaja Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sijui mnanifahamu ndugu zangu Waislamu. Yule mtu ambaye kamuua sahaba wa Bwana Mtume, Amiri almu'minina, Asadullah al-Ghalib, Ali ibn Abi Talib, mkwe wa Mtume, nduguye Bwana Mtume, khalifa katika makhalifa waongofu, alipouawa akakamatwa yule bwana, anawaambia hivi, jamani nye mnimalize kila kitu. Anataka kutoka mguu na akate, anataka kukata mkono na akate, anataka kunchoboa jicho na atoe, anataka kukata sikio na lakini ulimi tu msinikate. Kwa nini? Eti kwa sababu niwe namtaja Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Sababu ile imani. Na ndio maana wakaitwa Khawarij. Khawarij kilabu ahli nar, ni mbwa wa motoni. Unamuua sahaba wa Mtume alafu unaitakidi kwamba mimi ndio nakwenda peponi. Na haya mambo yameendelea mpaka leo. Wapo anamuua mtu anasema la ilaha illa Allah, na huko anaitakidi kwamba mimi hapa ninafanya jema. Ni mtihani, ni mtihani mkubwa ndugu zangu. Na ndio maana tumalize kwa hadithi ya Abu Ya'la an Ibn Hibban an Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema hivi kwamba Mtume kasema, inna akhwaf ma akhafu alaikum, katika jambo ambalo linakuhofieni umati wangu, rajulun, ni mtu ambaye kwamba qara alquran, amesoma Qurani, amesoma Qurani, qara alqurana, amesoma Qurani, amehifadhi Qurani, anajua Qurani, hapana pahala utamtajia akashindwa kukuendeleza mbele. Ukimtajia innal ladhina qalu, atakwambia rabbuna Allah. Ukimtajia yasalunaka, atakwambia anil ahilla. Utakapomtajia Qurani anaitaja. Qara alquran, kasoma Quran, hatta ru'yat bahjatuhu alayhi, mpaka mtu kama yule akionekana hivi watu wanasema ah, huyu ndio Muislamu bwana. Akionekana yeye ndio umeonekana Uislamu. Ru'yat bahjatuhu alayhi, pambo ile zina la Uislamu liko kwake yeye. Watu wakimuona hivi sema ah, huyu ndio shekhe bwana.
Wa kana ridan lilislam. Basi mtu kama huyu insalakha minhu, au katika mapokezi mengine akakaa hali kama ile, kaishi miaka 10 labda 20 30 40, mpaka ikafika pale hali kama ile akavua lile joho alilokuwa nalo akaliweka nyuma yake. Wasaa ala jarihi, akaenda kwa ndugu jirani yake, bisaifi, akaenda na nini, na panga. Waramahu bishirki, na akamwambia wewe mshirikina wewe, sisi tumesoma katika kitabu kadha kadha kadha, Mtume kasema hivi, Mwenyezi Mungu kasema hivi, unajua kitabu kadha kadha, wamesoma kitabu kadha kadha, Mtume kasema kadha kadha, wewe mshirikina. Faramahu bishirki, akambandikiza ushirikina, kisha akafanya nini? Akamuua. Sasa sahaba Hudhaifa akauliza, ya Nabii Allah, ayuhuma aula bishirki? Sasa alikuwa mshirikina nani? Huyu shekhe, huyu bwana, huyu mkubwa, mtu mzima, huyu ambaye ndiye ndo mwenye dini nyingi, ama huyu maskini jirani yake? Mtume akasema arrami, yani arrami au almurami, yule aliyebambikizwa shirki ama huyu aliyesema. Qala bal arrami. Mtume akasema nini? Huyu aliyesema, huyu bwana mkubwa aliyehifadhi Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu yeye kajipa joho la Mungu, kajifanya yeye ndio Mwenyezi Mungu. Sasa anahukumu waja wa Mungu. Na hii ndio hali hata tuliokuwa nayo ndugu zangu sasa hivi. Ndio maana unaona kila kijana unamuona talabatul ilmi kashahifadhi vitabu viwili vitatu tu hivi, tayari nakwambia yule khawarij na yule khurafi na yule mubdi'i na yule mubtadi'i na yule kadha na wewe ndo Mungu shekhe, umetumwa duniani kuja kuwasaisha watu, ama umepewa kalamu nyekundu na Mwenyezi Mungu wewe kuja kutilia watu right? Na maana mtu kama huyu mpaka kazi yake kubwa ni kuwaingiza watu peponi na motoni. Anakaa barazani msikitini hapa, ombele pale, anakuhesabia Sheikh fulani nini khurafi motoni, Sheikh fulani motoni, Sheikh fulani la ilaha illa Allah. Mtume kasema hao ni kilabu ahli nari, mbwa wa watu wa motoni. Na mambo yanaanza hivi hivi, yanaanza maneno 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 mpaka unakuja mkono. Mwenyezi Mungu atukinge na mambo kama haya. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi al-muhtadun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.